Mtazamaji wa TBC1, karibu mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya Sabasaba 2025, msimu wa 49 huu kwa mwaka huu. Mimi ni Halid Gangana, nikwambie Wizara ya Nishati ipo na taasisi zake mbalimbali zikiwemo kampuni tanzu ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, ipo hapo kampuni ya uendelezaji ya joto ardhi Tanzania TGDC, ambao wapo nao na banda lao hapa. Sasa pengine unataka kufahamu wanahusika na nini hasa na wana faida gani hapa nchini. Hebu kwanza tumsikilize meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, alafu tutaweza kufahamu mambo mazuri kutoka kwao.
Jina langu naitwa Mhandisi Mathew Mwangomba, ni meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania kwa maana TGDC, Tanzania Geothermal Development Company Limited. Tupo hapa katika maonyesho 49 ya Sabasaba. Sisi kama TGDC ni kampuni tanzu ya TANESCO, imeanzishwa mahususi kabisa kuhakikisha tunavuna nishati ya joto ardhi. Tunatambua kwamba maonyesho 49 tunasema kauli mbiu fahari ya Tanzania, kwa maana ya fahari ya Tanzania. Kwa hiyo TGDC fahari yetu ni joto ardhi. Tanzania imebarikiwa kuwa na nishati jadidifu ya joto ardhi. Tuna maeneo takribani 52 katika mikoa 16 Tanzania limepitiwa na bonde la Ufa. Nini maana yangu? Ni kwamba tuna uwezo wa kuzalisha takribani ya megawati 5,000 kutokana na sayansi yake ambayo tumeipata, na tuna uwezo wa kuwa na megawati 15,000 za joto. Sasa hizi za joto ni zile ambazo tunatumia katika kilimo, tunatumia katika kilimo, tunatumia katika utalii, tunatumia katika kazi mbalimbali ikiwemo pia kuvuna madini adhimu kabisa ambayo ni muhimu sana katika ulimwengu wa sasa hivi. Madini hayo kama vile lithium yanatumika katika kuzalishia mabeti ambayo dunia sasa hivi inakwenda. Sasa lengo letu kubwa sana katika TGDC, kwanza kabisa tuweze kuzalisha umeme unaotokana na nishati hii muhimu kabisa ya joto ardhi, na pia kuweza kutumia kwa matumizi mengine tunaita direct use application. Tunapopata umeme wa joto ardhi, kwanza kabisa ni rafiki wa mazingira, hilo la kwanza, lakini pia umeme huu unapatikana masaa 24 siku 7. Kwa ni umeme ambao ni endelevu, rafiki wa mazingira. Dunia sasa hivi inakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania ikiwa ni mwanachama wa Umoja Mataifa na tumesaini mikataba mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeona ni muhimu sana kuweza kuendeleza hii nishati jadidifu ya joto ardhi.
Sawa sawa. Umesema tunaweza tukapata megawati hata 5,000. Vipi jitihada sasa kuhakikisha kwamba tunaweza tukazivuna megawati hizo? Mpaka sasa hivi kuna miradi inayotekelezwa labda na imefikia katika hatua gani?
Na asante sana. Labda tunaweza kusema tu kwamba baada ya kuwepo na maeneo takriban 52 yenye viashiria vya joto ardhi, TGDC iliweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi yetu mitano ya kipaumbele. Nithibitishe kwamba serikali yetu ipo bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunavuna hiyo nishati ya safi ya joto ardhi. Tuna miradi mitano ya kipaumbele. Mradi wa kwanza kabisa ni mradi wa Ngozi. Upo katika mkoa wa Mbeya ambao una takriban ya megawati 70. Hiyo ni sayansi yake. Na ninaposema sayansi yake ni kwamba tumefanya utafiti kupitia jiolojia, utafiti kupitia jiokemia, lakini pia utafiti kupitia jiofizikia. Na tuna mradi wetu mwingine unapatikana katika mkoa wa Mbeya unaitwa Kiejo Mbaka. Nao utafiti wake umefanyika na tuna takribani ya megawati 60 katika hilo eneo. Pia katika ukanda huo huo kuna mkoa wetu wa Songwe una megawati 5. Huo mradi pia nao tumefanyia utafiti mzuri kabisa, na hapa tuliko katika maonyesho 49 kuelekea Lindi tuna mradi wetu mzuri kabisa unaitwa Luoi ambao una takriban wa megawati 5. Na upande wa kaskazini tuna mradi wetu unaitwa Natron, wenyewe una megawati 60 sayansi yake. Sasa katika hatua hii ya awali yote miradi yetu yote ina takriban ya megawati 200. Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TGDC tupo katika mradi wetu wa kipaumbele pale Mbeya katika Ngozi. Sasa huo mradi kwa sasa hivi tunaenda kuhakiki, timu yetu ipo, na ninaposema sasa hivi ni kwamba timu yetu ipo pale inafanya kazi ya kuhakiki rasilimali ya joto ardhi. Tunakwenda kuchimba chini kilomita 1.2 sawa sawa na mita 1200 na tunategemea kuvuna joto la takriban na nyuzi joto 250. Sasa Tutakapovuna ile joto ni kwamba tutaweza kuliweka katika kulitumia kama umeme, lakini na matumizi mengine mengine. Lakini katika umeme ni kwamba tutaingiza katika gridi ya taifa ambayo tutasonga mbele.
Sasa tumalize na swala la uwekezaji. Tanzania inajinasibu kwamba yapo maeneo mengi ya uwekezaji. Kwa upande wa maeneo hayo ya joto ardhi na nishati ambayo inaweza ikanufaisha, eneo gani mwekezaji anaweza kaingia hapo, na je, kuna utayari huo?
Asante sana. Kwanza niseme kwamba mazingira ni marafiki sana ya wawekezaji kupitia TIC iliyokuwa inatambulika hapo zamani, lakini pia PPP kwa maana Public Private Partnership na lakini pia na sisi TGDC tunawaalika wadau wote wa ndani na nje. Mazingira yetu ni rafiki kabisa ili waje kuweza kuwekeza. Kwa hiyo nawakaribisha kama mtendaji mkuu wa kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi Tanzania, ni kwamba miradi yetu yote ipo na inawezekana kuwekeza kwa wawekezaji wote wa ndani na nje.
Na mambo mazuri kabisa kutoka TGDC ambapo unaona wanaendeleza miradi mbalimbali, megawatts hizo zikiongezeka zinaingizwa hata kwenye grid ya taifa, nishati hiyo ya umeme na kuwa mambo ni mazuri kabisa. Tumemsikiliza hapa meneja mkuu na wakiwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Ndiyo TGDC wanasema tunastahili nishati safi Tanzania. Mimi ni Khalid Gangana, tangaza nasi TBC.